Uhali gani ewe shabiki wa soka? Leo ni Julai 8 na ni siku ya 189 ya mwaka, na kama ambavyo siku hazigandi ndivyo na sisi hatuwezi kuacha kukukumbusha yale ya kihistoria yaliyotokea katika soka, hususan katika tarehe kama ya leo. Na mwaka 1991 David Beckham alisaini kandarasi yake ya kwanza na Manchester United akiwa na umri wa miaka 16 tu, na alifanikiwa kujiunga na kikosi cha umri wa chini ya miaka 18 cha Red Devils, usajili ambao ulipendekezwa na Sir Alex Ferguson. Akiwa na kikosi hicho cha vijana cha umri chini ya miaka 18, Beckham alifanikiwa kutoa taji la vijana la FA mwaka 1992 na wachezaji wenzake katika kikosi hicho walikuwa ni Ryan Giggs na Gary Neville. Vijana hawa walikuja kuwa nyota muhimu katika kikosi cha Manchester United na walichangia kwa kiasi kikubwa katika mafanikio ya Sir Alex Ferguson. Tunarudi mwaka 1990 ambapo West Germany walikutana na Argentina katika fainali ya kombe la dunia, na mechi hii ilikuwa ni marudio ya fainali ya kombe la dunia ya mwaka 1986 ambapo wawili hawa walichuana vikali. Tofauti ya fainali hii na fainali ile ya mwaka 1986 ni kwamba safari hii Argentina alikuwa ni bingwa mtetezi wa kombe la dunia. Wajerumani walichechemaa katika mchezo huu na kuwachapa Argentina bao 1-0 na hivyo kuwa mabingwa wa dunia kwa mara ya tatu katika historia yao. Na wakati mchezo huu ukiendelea, wachezaji wa Argentina yani Pedro Monzon na Gustavo Dezotti walipata kadi nyekundu, huku goli la Ujerumani likifungwa na Andrea Brehme kwa mkwaju wa penalty. Naam, kuna kipindi ambapo watu walikuwa wakibishana sana kuhusu ni lipi lilikuwa ni tukio la kusikitisha kabisa kuwahi kutokea katika kombe la dunia. Na tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2014, ubishi huu ulifika mwisho baada ya mchezo wa nusu fainali ya kombe la dunia uliokutanisha Ujerumani na Brazili pale nchini Brazil, ambapo Brazili ndiye alikuwa mwandaaji wa michuano hiyo. Ujerumani walichapa Brazili mabao 7-1 na ilionekana ni kama wangeweza kufunga mara mbili ya hapo. Haya yalikuwa ni matokeo mabaya kabisa kwa timu ya taifa ya Brazil kuwahi kuyapata katika ardhi ya nyumbani tangu mwaka 1975. Lakini magoli haya yalikuwa ni magoli mengi kabisa kwa timu kuwahi kufunga katika nusu fainali, na yalikuwa ni magoli mengi kabisa kwa mwandaaji wa michuano ya kombe la dunia kuwahi kufungwa katika ardhi yake ya nyumbani. Ikumbukwe Brazil walicheza mchezo huu bila nyota wao Neymar ambaye alipata majeruhi katika mchezo wa robo fainali dhidi ya Colombia.